Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Mukasa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba sasa swali langu namba 387 kwa niaba ya wananchi wa Biharamulo lipatiwe majibu, hususan kata ya Nyanza.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa Biharamulo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji vya Luganzu na Ntumagu kama yalivyo maeneo mengine ya nchi, kumekuwa na uhalifu mdogo na wa kawaida katika siku za hivi karibuni na hakuna tukio lolote kubwa la ujambazi ambalo limeripotiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiografia vijiji vya Luganzu na Ntumagu vipo katika vituo vikubwa vya polisi vya operesheni vya Nyakanazi, Kalenge na Kakongo ambavyo hufanya doria za magari ya mara kwa mara katika kudhibiti uhalifu. Hali hii imepelekea wahalifu kukimbilia katika vijiji tajwa, hivyo kuleta hofu na wasiwasi kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kudhibiti, jeshi la polisi limefungua kituo kidogo cha polisi katika kijiji cha Ntumagu ili kudhibiti njia ya wahalifu waliokuwa wakiingia vijijini kutokea maeneo ya Nyakanazi, Kalenge na Kakongo walikodhibitiwa.
Mheshimiwa Mukasa.
Shukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Naibu Waziri kwa majibu, lakini naomba nipeleke pongezi kwa wananchi wa kijiji cha Ruganzu na Ntumagu kwa sababu ni nguvu zao za wananchi za ujenzi wa kituo hicho ambazo ndio zimesababisha utulivu. Maswali mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini serikali, wizara itajenga nyumba za askari? Kwa sababu hivi tunavyozungumza askari wanne na familia zao wanaishi ndani ya kituo. Kwa hiyo kuna mwingiliano wa minong'ono na mazungumzo baina ya familia za askari hao na maabusu, hasa nyakati za usiku. Lakini pili, ni lini serikali itatoa usafiri walau pikipiki, kwa sababu eneo hili kijiografia limekaa kwa namna ambayo askari wale wanahitaji usaidizi zaidi wa namna ya kufika kwenye maeneo wanayohudumia. Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Oscar Mukasa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na swala la nyumba, kama ambavyo nimekuwa nikijibu katika siku za karibuni kwamba kuna jitihada mbalimbali ambazo zimefanyika ambazo zinahusisha pia mkoa wa Kagera kwa ujumla pamoja na wilaya ya Biharamulo. Kwa mkoa wa Kagera tunakumbuka kwamba kuna nyumba ambazo zimefikia takriban asilimia 75 kukamilika pale Buyekera, ambazo katika bajeti ya mwaka huu tunatarajia kuzikamilisha. Lakini sambamba na hilo, katika fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia hivi karibuni za ujenzi wa nyumba 400, basi maeneo hayo yatahusika. Kuhusiana na swala gari, ni kweli kuna changamoto ya usafiri, lakini tumefanya jitihada ya kupeleka magari nadhani kama ni 4 sasa hivi kwa mkoa wa Kagera kwa ujumla, na kipaumbele chetu kimeelekea zaidi katika maeneo ambayo yako mpakani ili kudhibiti uhalifu, hasa kwa wahamiaji haramu ambao wamekuwa wakiingia na kufanya uhalifu katika nchi yetu. Lakini nichukue changamoto hii katika eneo lake ambapo tuna magari bado katika kituo hiki ambacho nimekitaja cha Nyakanazi, tuna gari mbili zinasaidia kufanya doria katika maeneo ya kituo hiko. Hata hivyo tunakubaliana na ombi la Mheshimiwa Mbunge kwamba kuna haja ya kuongeza pale ambapo magari yatapatikana, tutaongeza vile vile kulingana na changamoto ya hali ya mahitaji mengine nchi nzima.
Asante Mheshimiwa.